Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kazi moja, kusherekea ushirikiano kati ya Sweden na Tanzania kwa muda mrefu, kwa miaka 60 sasa. Kama mnavyofahamu, ushirikiano huu umeanza muda mrefu, na kwenye sekta yetu ya nishati Sweden wamekuwa karibu na sisi sana kutusaidia. Kwa mfano, mradi wa ujazilizi Sweden wametupa bilioni 142. Tumeunganisha vitongoji 1328 na tumeunganisha wateja 101,000 ambao ni matokeo ya msaada kutoka kwa Sweden. Aidha, wametupa fedha kwa ajili ya kuunganisha vijiji 151, jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 52. Hizi si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Tunakarabati kule Hale kwenye chanzo chetu megawati 21. Hii nayo ni mchango kutoka kwa Sweden. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Sweden, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano serikali ya Sweden. Tunapongeza sana Scania kwa kuja na teknolojia mpya ya kutumia taka kuzigeuza kuwa nishati ya kuendeshea magari na mitambo. Imani yetu ni kwamba taka tunazozizalisha hapa nchini na sisi ni lazima tuzigeuze kuwa nishati ili ziweze kutusaidia, moja, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tutapunguza kiasi cha uchafuzi, lakini vile vile tutazifanya hizo taka ziwe na maana zaidi. Kwa hiyo mnikubalie tuungane wote kuwapongeza serikali ya Sweden kupitia balozi wetu kwa ushirikiano wao mkubwa wanaofanya na serikali ya Tanzania. Kwa upande wa sisi tulioko serikalini, naomba tutumie fursa ya misaada, mikopo tunayoipata vizuri, ili wanaotupa misaada kesho waone sababu ya kuendelea kutukopesha ama kutupa hiyo misaada. Lakini wakati huo huo tukiangalia namna bora zaidi ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kuendesha mambo yetu, hasa kwenye sekta yetu ya nishati. Imani yangu ni kwamba watendaji wote mko hapa wa Wizara ya Nishati mtatumia nafasi hii ya uwepo wa semina hii kujifunza, kuchukua yale mtakayoyapata hapa, kwenda kuwafundisha wasaidizi wenu mahali mlipo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.